Nacheka sana, nafurahi sana. Azamu umekivuna walichokipanda. Ukipanda njugu mawe utavuna njugu mawe, ukipanda karanga utavuna karanga. Uwezekano upande njugu mawe uje kuvuna karanga ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Nini umependa leo katika game?
Kuperform vizuri wachezaji wetu. Baada ya kushindwa ile goli moja, goli mbili, goli mbili, 2-1, wachezaji wetu sasa hawajakata tamaa. Wamejituma, wamejiforce, tumepata matokeo 3-2.
Azizi Stefan Key Master Key.
Hiyo habari nyingine shekhe wangu.
Umezungumzaje uwezo wake wa leo?
Ah, yule bwana mtu azungumzie, naweza nikamzungumzia sana hapa, nikaharibu baadaye nikasifia mwisho pisha nikaharibu. Ila habari nyingine, yani Aziz Ki mmoja kinaonana saba. Aziz Ki mmoja uchukue kinaonana saba. Sasa sana Aziz Ki mmoja.
Watu wengi wanasema kwamba Azamu akikutana na Yanga kama anajilegeza hivi kuna namna.
Jana shekhe wangu tujakutana, nilikuja hapa kuangalia mechi ya TP Mazembe, kuna media fulani niliongea nayo. Nikamwambia Azamu anakufa 3-1. 3-1 na goli ziko goli ni 3 ni 1. Goli la pili lile ambalo pata Azamu ni goli la refa. Lile pale sio penalty shekhe wangu. Kwa utaratibu wangu uko sawa sawa 3-1 Azamu anapata, Azamu anafungwa 3-1 na kweli leo umepata 3-1. Goli la pili ni goli la refa silisabili ile. Refa kaeka kati ile shekhe wangu. Hii ndio Yanga bwana shekhe wangu.
Tani anakusubiri kwa hamu.
Kwani yupo kwani kwenye nchi?
Tena kakuvalia msuli kabisa anasema.
Yupo kwenye nchi?
Anatafuna karanga kabisa.
Yupo kwenye nchi? Yupo kwenye nchi mtani?
Yupo.
Nadhani habari anayo huko. Fuadi wao anashindana na kiungo wetu sisi huyu mmoja. Baleke na goli 5. Nani Aziz Ki na goli 5 na yeye. Kama atalio bali wanayo. Baleke na 5 ndo ambayo fuadi wao anamtemegea pale Simba. Aziz Ki sisi kiungo ana goli 5. Alafu sisi yoyote pale anashinda. Ili ndo Yanga baba. Na siku nataka Yanga kama hii. Hii ndo Yanga nakwambia. Sisi tuliwaambia kuna watu, kuna mtu atakuja siku atachezea hata goli 7. Umeona Azamu kachezea 3. Kuna mtu atachezea 5 au 4 kama alopiga JKT Chamazi. Na yuko mtu namsubiria mwezi wa 11 atachezea 4 au 5 kwa Yanga hii ambayo anaiona. Na hivyo hivyo akae kwenye mitandao, hawana fuadi hawa. Hawana sio nani wa mbele, mtu akufosi mbele, sio hawana fuadi mwenye uchu, sio nini. Visi viungo wao wakipata nafasi ya kuachi. Na hao viungo mpaka wanaongoza magoli. Kiungo mmoja wa Yanga sawa sawa na Baleke 7 wa Yanga pale. Baleke ana goli 5. Aziz Ki ana goli 5. What for? Nani sasa hapa uko juu?
Safi, nakubali baba.
Yanga hii, Yanga ya chana na Yanga hii. Tunanenepa mashabiki wa Yanga. Nyoni shehe wangu.
Kweli.
Shehe wangu nyoni. Unaona baba Nabi nafozidi kunawili tu. Tonge.
Kwamba laza Yanga.
Hii Yanga, mimi nilikuwa na mpango nioe mama Nabi wa pili. Ila kwa Yanga hii siongezi tena mke mwingine wa pili. Yanga ndo anipa raha. Mke wa pili wa nini una stress kibao mara hili mara hili? Wakati Yanga akija kupa burudani namna hiyo toka mtu ananenepa. Mimi sio mwili wangu kama shehe wangu baba Nabi anifahamu mwaka wa 4 huu. Anijua mimi sio mwili wangu bwana. Mimi nilikuwa hivi tu. Sasa hivi nione bonge. Yanga hii garibu huyo babu.
Safi mwanangu, nakubali.
Mjinga juzi kanipa.